Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya mwisho. Leo ni siku nyingine tena ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa uhai na afya nzuri ili tuweze kuzungumza maneno yake Mwenyezi Mungu. Kwanza, kuna watu wengine ambao sio Waislamu wanaamini dini haina maana. Mtu anakuambia Mwenyezi Mungu anaangalia roho yako tu, kwa hivyo dini si lazima. Utamkuta labda ni Mkristo lakini anakuambia mimi sija born again, mpaka ni born again ndio nitaacha pombe, ndio nitaacha kufanya nini na nini. Kwa hivyo mtu kama hajazaliwa mara ya pili yuko pale tu kama picha, lakini hatekelezi kitu kwa sababu anakuambia hiyo dini haina maana. Si kweli. Kwanza kabisa ni muhimu tujue dini ni nini. Dini inavyofasiriwa katika kitabu yetu ni njia ambayo kwamba haipiti kwa miguu, bali inapitwa na nyoyo za watu. Hiyo njia inapitwa na nyoyo ili kufika kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura ya 3 aya ya 93. Twende hapo haraka haraka, alafu nijaribu kuelezea kwa sababu kuna njia aina mbili katika Uislamu. Kuna njia ya kwanza ambayo ni kumjua Mwenyezi Mungu. Ukisilimu wewe umeshamjua Mwenyezi Mungu. Ukiingia katika Uislamu unafuata njia ya pili ambayo ni kufanya matendo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, ambayo ndio dini ya Uislamu. Sasa kwa ukamilifu wake ni kujua na kutekeleza. Innal ladhina amanu wa amilu salihat. Kwanza watu wanaamini, alafu ndio wanafanya vitendo vizuri. Twende hapo, inasemaje?
Qur'ani 3.
Njia ya kumjua Mwenyezi Mungu, safi?
Qur'ani 3 tisini na ngapi mwalimu wangu?
99.
Inasema hivi, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Sema, enyi mliopewa kitabu, Kwa nini mnawazuilia watu Na njia dini ya Mwenyezi Mungu.
Eha. Kwa nini? Na nini? Yaani Kwa hivyo njia ambayo wanazuiwa watu wasiifuate ni njia dini ya Mwenyezi Mungu. Hii dini ni ya kumjua Mungu, yaani njia ya kwanza umjue Mungu. Ukishamjua Mwenyezi Mungu, kuna njia nyingine ama unatosheka na hiyo? Sisi hatudanganyi watu. Waislamu wanafaa kusema ukweli kama jambo ni dhidi yao au pamoja nao, na mtu anafaa aelezee yale ambayo kwamba anaamini. Sisi tunaamini Uislamu peke yake kwa jina haimsaidii mtu, ni lazima ufanye vitendo vya Uislamu. Lakini nashangaa huku kwingine mtu anakuambia hapana, wewe ukimwamini tu Yesu tosha, si lazima utende kwa sababu alishabeba madhambi yako, alibeba kila kitu, kwa hivyo wewe tosha. Hiyo kwetu hapana, haifanyi kazi. Hauwezi amini umesilimu, swali, haufungi, hauwezi enda msikiti, utakuwa unababaisha tu. Sikiza, unaambiwa nini ukishakuwa Muislamu? Lazima ufuate hii njia. Nini?
Inasema mwalimu wangu, sema, enyi mliopewa kitabu, Kwa nini mnawazuilia watu na njia, Yani dini ya Mwenyezi Mungu.
Safi. Sawa. Nani? Tulia sasa. Ukishamata dini, bado kuna njia nyingine ambayo unatafuta ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura ya 5 aya yake ni ya 35.
Qur'ani 5 35 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
35.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu.
Safi. Waislamu baada ya kusilimu na baada ya kuingia katika Uislamu haishii hapo kwamba wewe umeshashika njia. Hapana, tunaambiwa tumche Mwenyezi Mungu, umuogope Mwenyezi Mungu na ufanye nini?
Na tafuteni njia
Hii sasa unatafuta njia nyingine ya kufanyaje?
ya kumfikiria Yani kufikiria pepo yake.
Nini? Basi unatafuta njia ya kwenda peponi. Njia ya kwenda peponi ni gani? Ni ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Lazima utafute uzima wa milele kwa vitendo, matendo ambayo kwamba manabii walifundisha ndiyo dini ambayo kwamba ukiifuata unapata uzima. Haishii tu kwa kuamini jina ya nabii au kuamini cheo ya nabii au kumwamini nabii bila kufuata matendo yake. Hapo utakuwa unajidanganya mchana. Kwa hivyo lazima utafute njia ya kufikiria, uangalie nabii alikuwa anafundisha nini, nabii alikuwa anafanya nini. Na je, hii kutafuta njia ni kwa sababu mtu amekosa njia ndo anatafuta, au unatafuta ukiwa nayo? Ngapi ngapi? Zaburi 27:11.
Kitabu cha Zaburi mwalimu wangu.
Changamka kidogo.
Niko hapo mwalimu wangu. Zaburi ngapi mwalimu wangu?
27:11.
27.
11, twende hizo.
Moja inasema hivi. Inasema Bwana.
Daudi alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu.
Anataka kwa Mwenyezi Mungu ambaye anamjua amfanyie nini? Anamuomba, anasema, ewe Bwana, unifundishe njia yako, yaani njia ya kukuridhisha.
Unifundishe njia yako.
Nifanye nini ili Mungu aniridhie? Nifanye nini ili Mungu anifurahie? Kwa sababu imani peke yake haitoshi. Kwa hivyo lazima utafute na njia ya kumridhisha. Uanze kufanya mafundisho ya manabii na ufuate njia ya manabii. Mtu akija akakudanganya akwambia nabii ndio dini, huyo anakudanganya. Dini ni mafundisho ya nabii. Alafu ukishamfuata na ukishamwamini nabii, unafuata njia ya kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu. Funga sasa, tuingie katika Qur'ani. Hii njia ambayo tunawaambia Wakristo waifuate na njia ya Uislamu iko vipi? Ilitoka wapi? Ilianzishwa na nani? Qur'ani sura 22 aya 78. Twende vitu kidogo.
22
78 kezaban arabihe.
72, mwalimu wangu, inasema Al-Quran Al-Karim.
Sawa.
Baada a'udhu billahi samii al-alim min ash-shaytani ar-rajim.
Naam.
72 inasema hivi mwalimu wangu, Suratul Hajj 78 inasema hivi mwalimu wangu,
Ehe. 78. Alafu hapo sijui kama kuna baruani pia nielezee. Iko sio? Soma.
hakuna hapo, ndio hii hapa nadhani baruani.
Ah, sawa, soma. Iko. Oh, sawa.
Inasema mwalimu wangu,
Alafu Qur'an imeweka kama hivi na kama Biblia. Siwaelewi.
na inasema na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ehe. Kama
Yeye Mwenyezi Mungu amekuja
yeye Mwenyezi Mungu, dini hii ya Uislamu ambayo tunaambia ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka,
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
ndiyo mila sahihi ya baba yetu Ibrahimu. Ujue kuna vitu viwili, kuna mila na kuna uzao. Naomba Wakristo mfungue masikio vizuri. Kuna mila na kuna uzao. Mila ya Ibrahimu ni ya Uislamu aliyokuwa anaifuata, na sisi hatuamini kwamba Ismaili ndio alianzisha, Isaka ndio alianzisha Ukristo. Hapana, la. Ismaili na Isaka wote walimwamini baba, wote waliamini baba yao na walikuwa Waislamu safi kabisa. Maliza aya.
Inazidi kusema mwalimu wangu, yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni.
Naam. Alifanya nini? Kumbe aliyetuita sisi Waislamu ni nani?
Mwenyezi Mungu
Alituita vipi?
alikuiteni Waislamu
Yani clear verse, hakuna kupiga chenga. Sisi tumeitwa na Mwenyezi Mungu Waislamu tangu wakati gani?
tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo.
Na katika tumefanyaje? Sasa tunataka tujue wale wa zamani waliambiwa wamepewa jina ya Uislamu. Hii Uislamu inamaanisha nini? Kwa sababu watu wengi wanachanganyikiwa, mpaka mwingine atakuja aseme Uislamu ilianza na Muhammad, na wote hapo hapo. Twende kwa nichukulie baruani sasa, sura ya pili aya 130. Wa idh qala Allah, nasemaje? Idh qala li Ibrahimu aslim,
وإذ قال الله يا إبراهيم
ya Ibrahim aslim, qala aslamtu.
لرب العالمين.
Shuka vitu wasichangamka.
Inasema Qur'an Al-Karim sura ya pili ni ngapi mwalimu wangu?
Naam, sura ya pili aya 130 mpaka 32.
Inasema hivi mwalimu wangu,
Safi.
30 inasema, na nani anajitenga na mila ya Ibrahim?
Na ni nani? Ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu akafanyeje?
Waman yarghab an millati Ibrahim, na nani anajitenga na mila ya Ibrahim isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Twende. Sawa. Katika ukiichukia mila ya Ibrahimu unajitia nafsi yako katika upumbavu. Na mila ya Ibrahimu ilikuwa ni mila ya Uislamu. Tunakuja kwa kizazi. Nimewaambia mshike, mtofautishe mila na uzao. Tunakuja kwenye uzao. Twende.
Inazidi kusema na kwa yakini, sisi tulimteua yeye katika dunia na hakika yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa watu wema.
Naam. Safi. Anakuwa idh qala lahu rabbuhu, soma
Aslim. Inazidi kusema na Mola wake mlezi alipomwambia silimu,
nini? Ibrahimu anaambiwa na Mwenyezi Mungu silimu, maana yake nyenyekea.
nyenyekea.
Nataka Wakristo muelewe, si kila mnyenyekevu ni Muislamu. Hapana, Uislamu ni unyenyekevu, lakini sio kila mnyenyekevu ni Muislamu. Muislamu ni yule anayemnyenyekea Mwenyezi Mungu peke yake.
Wewe ukinyenyekea kiongozi wako wa kanisa, wewe si Muislamu wala hujafuata njia sawa. Wewe ukinyenyekea kibosi wako sio Uislamu. Ukimnyenyekea Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo Uislamu. Nyinyi wenyewe mnajua tu kama kuna unyenyekevu kwa kwenu au hakuna, kwa sababu mnajua mimi na nyinyi mnajua vizuri, haiwezekani abadal abidin mchungaji awe kwenye kanisa anahubiri, alafu gavana akuje na gari yake aingie ndani ya kanisa, gavana akae nje ama mlango wa nyuma. Haiwezekani, bali atapelekwa mbele. Kwa sababu gani? Yeye anamnyenyekea huyu, na yule maskini aliyekuwa hapo mbele atamshwa, atolewe, kwa sababu dini haina usawa, dini haina haki, dini haina unyenyekevu. Yule anayetoa sana ndio anakaribishwa sana, yule anayejaa sana ndio anapewa nafasi sana. Maskini na nini anaambiwa kakando kakando kidogo. Lakini katika Uislamu ni lazima kwanza unaanza kumnyenyekea Allah. Ukimnyenyekea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakufundisha namna ya kuishi nao viumbe wengine. Twende vitu.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, na Mola wake mlezi alipomwambia silimu, yani nyenyekea, alinena nimesilimu, nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Naam. Akasema naam. Nini? Kwa nini? Kumbe kusilimu ni yani kunyenyekea ni kusilimu, na kusilimu ni mtu kuingia katika Uislamu. Na Ibrahimu amekubali, yeye anasilimu, ananyenyekeza kwa Mola wa ulimwengu wote. Yesu vipi? Unajua kweli kama watu walikuwa wanafaa kusilimu na watu walikuwa wanafaa kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukisema mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu ndio Uislamu. Ukisema mnyenyekevu mwenye ananyenyekea tu watu wa kawaida, hapana. Mtie Yesu vipi? 12:25 kitabu ni cha Yohana.
Yohana mwalimu wangu 12:28 mwalimu wangu 25 inasema hivi, yeye katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele.
Twende 25 iseme ataisalimisha, the same word ambao Ibrahimu aliitumia. Watu wanakuja kutuambia oh, iko kwa Qur'ani pekee, tunawatolea mpaka katika vitabu vingine kwamba Yesu anasema ukitaka uzima lazima
Naam.
sawa. Ibrahimu na Yesu wanakubaliana kwamba lazima mtu aisalimishe awe Muislamu. Hakuna nabii aliyekuja kufundisha watu wake ati kwamba Mungu anaabudiwa kupitia mziki. Hakuna mziki, na ni unyenyekevu wa moyo ya kumnyenyekea yeye Jalla Jalal. Hapo tuko kwa Yesu na tushaona kwa Ibrahimu. Hebu twende Wagalatia, kwa sababu kuna watu wanataka kujiingiza kwa siri kupitia mlango wa nyuma. 3:27 kitabu ni cha Wagalatia.
Inasema hivi mwalimu wangu,
Alisema nisipandishwe mimi, apandishwe Yariti.
Wagalatia 3 ngapi?
3:27. Yariti bana, sikii huyu anasema huyo bila kutaki hivyo hivyo panda. Twende.
Inasema
Usiyempenda kaja. Twende.
maana nyinyi nyote
Maana 3:27 Wagalatia.
niko hapo 3:27 mwalimu wangu 27, hapana Myahudi.
28 29.
29 inasema na kama nyinyi ni wa inasema na kama nyinyi ni wa Kristo basi.
Nani? Kristo maliza. Basi hii waya kuna mahali inaguzaguza inaonekana. Hebu kama hiyo angalia mahali stima iko mahali kwa isiguzwe.
Naam. Inasema,
Hebu rudia, unajua kikatokata hivi hiyo watu hawatafahamu. Tunataka maneno yaingie moja kwa moja. Twende.
inarudia ikisema hivi 3:29 inasema na kama nyinyi ni wa Kristo.
Na kama nani? Kama nyinyi ni Wakristo. Hii haina Roho Mtakatifu leo.
Usitie shaka, utaongezewa kimuda.
Asante sana. Leo kweli mnajitahidi kula uadilifu. Sawa tu lakini. Twende.
Mwalimu wangu.
Twende, unajua tuko na time bado tujaingia kwa Sabato.
Na inasema na kama nyinyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao
Twende. Na kama nyinyi nani? Mmekuwa hapana, mmekuwa dini.
wa Ibrahimu.
Na kumbe ni uzao peke yake. Je, katika uzao wa Ibrahimu kulikuwa na watu wabaya na wazuri, ama walikuwa ni watu wazuri peke yao? Kulikuwa na wabaya. Qur'ani sura ya 37 aya 137.
37.
Faminhum muqtasidun wa minhum dhalimun li nafsihi.
Wa minhum
Twende 137 37 113.
37 13 nasema hivi, na tukambarikia yeye na Isa.
Naam, nani? Twende.
Inarudi. Inasema na tukambarikia yeye na Isa.
Nani na nani? Jamani, jamani, Wakristo ni mitambo tunaelewa, lakini iko inasumbua vijana wao wakianza, tunaelewa tu.
Tutaelewa tu, ni mitambo, ni mitambo. Naam.
Imekosa iko na marohani leo. Inaonekana hapa bado inashuka vizuri.
Inasema na tukambarikia yeye na Ishaqa na katika kizazi chao.
Safi. Na katika kizazi ama kuna mic ya wale sisaidie na kama hii inasumbua, kwa sababu si speaker iko sawa boss. Shida ni hizi mic. Mic ndio inazima zima, sijui ni wapi na wapi. Ehe, twende.
Inarudi ikisema mwalimu wangu, na tukambarikia yeye na Ishaqa na katika kizazi chao waliotokea.
Rudia. Nani? Safi. Na katika kizazi chao Ibrahimu na Isaka kulikuwa na nani?
Inasema na tukambarikia yeye na Ishaqa na katika kizazi chao waliotokea watendao mema
Safi. Walitokea watendao mema kama watoto wa Ibrahimu ambao ni Ismaili na Isaka, wote walikuwa Waislamu,
na wanaodhulumu nafsi zao waziwazi.
na kuna wale wanadhulumu nafsi zao waziwazi. Je, Isaka aliwahi jua Ukristo ni nini? Je, Isaka anajua Wakristo? Qurani sura ya 2 aya 132.
Aya 100.
Am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut idh qala li bani ma
Idh hadara Yaqub qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim.
atwende wa 132.
Qur'ani 232 inasema hivi mwalimu wangu,
Kuna watu wanasingizia oh, Uislamu ulikuwa ni njia ya Ismaili, Ukristo ni ya Isaka. Uongo. Isaka pia hajui Ukristo. Ismaili na Isaka na baba yake wote wanyenyekevu Waislamu.
wawasfa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub,
Labda kizazi chao kulikuwa na watu waovu, labda uniambie baada yao, lakini wao wenyewe sikia kauli hizo. Twende vitu.
na Ibrahimu akawahusia haya wanawe
Na Ibrahim aliwahusia haya watoto wake ya kwamba na Yakubu ambaye ni mtoto wa Isaka.
na Yakubu,
Yakobo alizaliwa na Isaka. Yakobo akazaa watoto 12 ambao ndio walizaa wana wa Israeli. Walipatiwa nasaha na baba yao na babu yao, wakaambiwa nini?
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Enyi wanangu, inna Allah astafa lakum din, Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini, nyinyi msijichagulia, mmeshachaguliwa na Mwenyezi Mungu.
basi
Na tumesoma Qur'ani, Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ndo ametuita. Ibrahimu anaambia watoto wake Mwenyezi Mungu amewachagulia dini. Kama kuna hata andiko moja, mchungaji akija hapa atolee andiko moja, Ukristo ndio dini Mwenyezi Mungu alichagua. Hivyo tu. Twende.
Inarudia ikisema basi msife,
Basi wanaambiwa wasijaribu kukata roho wakaondoka duniani, ila
ila nyinyi nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
nyinyi. Ngoja, imebaki 5 minutes.
Dakika 5.
Si nimeniambia unaniongezea na nimeambiwa utapiga kelele ya kwanza dakika. Elewa, haina shida.
Je, inarudia am kuntum shuhadaa, inasema je, nyinyi Mayahudi na Manasara
Je, nyinyi Wayahudi na Wakristo, nyinyi mlikuwepo kweli wakati gani?
mulikuwapo yalipomfikia Yakubu mauti,
Wakati namfikia Yakobo mtoto wa Isaka mauti, alisema nini?
alipowaambia wanawe,
Alikusanya watoto wake mbele yake akawaambia nini?
je, mtamwabudu nani baada yangu?
Je, anawaambia watoto wangu, nyinyi wanangu, mimi nikifa nikaondoka duniani, nyinyi mtamwabudu nani baada yangu? Watoto walijibu nini?
Wakasema, tutamwabudu Mola wako
Wakasema tutamwabudu Mola wako
na Mola wa baba zako
na Mola wa baba zako ambaye ni nani na nani Na nani?
Ibrahimu Na Ismail na Ishaq.
Asante.
Mungu Mungu mmoja tu, na sisi tumenyenyekea kwake, yaani tumekuwa Waislamu.
Wa nani? Na sisi yani basi hakuna mambo ya huku na huku, atio Isaka na watoto wawili wa baba mmoja hawapingani, kwa sababu hawa watoto pia walikuwa wanapata ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar.
Kwa hivyo hiyo ishaifa kifo cha mende. Sasa tunaingia katika Biblia kwa sababu kuna andiko moja hapo hivyo nataka niende naye. 12, 14, 14, 15 kitabu cha Methali.
Methali
Kwa sababu kuna mtu mwingine pia anayeona hapana, hii njia yangu mimi nikimwomba Mungu ananisikia, nikiabudu Mwenyezi Mungu ananipea, angalia nimefunguliwa biashara, nimefanyika nini. Kwa hivyo ule Mungu mimi namwabudu ni Mungu wa ukweli. Utakuwa umepotea, kwa sababu Wahindi wanaabudu ng'ombe na ndio matajiri sana kuliko Waafrika. Je, inamaanisha wako kwa ukweli? Inamaanisha ng'ombe ndio Mungu? Ng'ombe si ni lunch yetu na sapa, tunakula kama kawaida, lakini wao wanaabudu. Twende
inasema 12 12 Methali 14 12 ama 15.
12 15. 12 15 Samiri.
Inasema hivi mwalimu wangu, mjinga
Anza 14.
14 inasema hivi mwalimu wangu, ageukaye moyoni hushiba.
Unasoma ngapi?
14
12 14.
12, acha nianze 12 mwalimu wangu.
Sawa.
Inasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Safi. Ni hiyo ni ngapi?
Hiyo ni 14 12.
Sawa.
Kisha tunaenda 13, hata wakati wa kucheka moyoni huwa na huzuni.
Arudi sasa 12 14.
Inasema ageuka, inasema
12 12 14.
12 14 inasema hivi mwalimu wangu, mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake.
Mtu 15.
15 inasema hivi, mjinga huamini kila neno.
Unasoma 12 ama 14?
14 12 inasema 12 15, njia ya mpumbavu,
Sitaki 14 Samiri, nataka 12. Hiyo sana nilikuwa natafuta, umechukua time sana.
njia ya mpumbavu inasema imenyooka machoni pake mwenyewe.
Njia ya upumbavu imenyooka wapi? Yeye mwenyewe ndo anaona hii njia ni sawa, ndio maana anaamua kuabudu ng'ombe, kuabudu mtu. Imenyooka machoni pake yeye mwenyewe. Sisi njia yetu haijanyooka kwa macho yetu. Enda 28 hapo hapo,
28 inasema hivi mwalimu wangu, katika njia ya haki
iseme katika njia ya haki kuna uhai wala.
kuna uhai, wala hakuna mauti katika mapito yake.
Sasa je, Uislamu njia yake ni vipi? Ni ile inaonekana nzuri machoni petu ama ni njia ya haki ambayo haina umauti, haina balaa, haina wahka? 3:19 Kezaban Arabihe baba.
Inasema bila shaka,
Alafu nangojea mchungaji asikuje kutumia direct speech hata moja, atumie tu speech za direct. Akitumia indirect utajua hajasoma, atumie speech za direct kwa sababu alisema ukitumia indirect speech utakuwa hujasoma. Na muongojea twende iseme Biblia yote ni
inasema bila shaka, bila shaka, bila ya shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ati nini? Dini ya haki ni gani? Basi tunataka the same verse, watolee andiko kama hii. Bila ya shaka Ukristo ni dini inajulikana na Mungu. Najua hakuna andiko inasema Ukristo ni dini ya Mungu, Biblia mzima mimi najua, niko sure hakuna, lakini anitolea tu andiko inataja Ukristo. Yani simple, ikitaja Ukristo, yani Christianity, ikipatikana kuanzia Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Walawi mpaka Ufunuo wa Yohana, ikipatikana andiko moja imetaja Ukristo, mimi leo mtanibatiza. Ukristo tu, isikuwa unanitolea maelezo, usikuwa unanitolea nyuma ya Biblia. Sina haja na Wakristo, najua Wakristo, najua Kristo, lakini mimi nina shida na hii Ukristo tulioletewa na wakoloni, wakatuletea Mungu ako na mtoto mmoja. Hii ndio tunataka tujue ilitoka wapi, kwa sababu babu zetu, babu za Wakikuyu walikuwa wanaabudu Mungu mmoja ambaye hana mtoto, Mungu asiyekuwa na mke, Mungu ambaye ako na mtoto tuliletewa na hii Ukristo. Ndio tunataka tuletee iko kwa Biblia, ama walikaa chini wakajipangia wakasema hawa Afrika hawaelewi, wacha tuwapatie hii dini, wakatuletea. Na kama ni ya Mungu, kwa nini ameisahau kuitaja katika kitabu chake? Qur'ani sura ya 5 aya yake ni ya 3.
Inasema hivi mwalimu wangu, baada audhu billahi samii alim min ashaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi.
Iseme Subhana.
Unasoma kitabu gani?
Ayubu 12.
11:2.
Je, Huu wingi wa maneno
Mwalimu amekuwa hapa, amekuwa na maneno mengi. Je, huu wingi wa maneno wewe usijibiwe
usijibiwe na mtu aliyejaa maneno.
na mtu aliyejaa maneno.
Je, ahesabiwe kuwa hana haki?
Huyu amekuwa na maneno mengi, anahesabiwa kuwa na haki, asijibiwe. Sasa tunakuja kumjibu. Ameanza vizuri kwa kusema ya kwamba dini maana yake ni njia ya kufikiria pepo ya Mwenyezi Mungu. Akaeleza baada ya kutoka pale akatupeleka kwa Ibrahimu, Ibrahimu wa Kurani. Wacha tuangalie hiyo Ibrahimu, tumchunguze chunguze huyo Ibrahimu kama ni Ibrahimu kweli ambaye ndiyo baba ya imani yetu. Tuweze kuangalia. Mwalimu, angalia katika Kurani 6 aya yake ni ya 74.
Naam.
Huyo Ibrahimu ambaye ni Muislamu, tuangalie ndio kweli ni nabii yule ambaye ni wa imani yetu ama ni mwingine bandia fake. Soma hiyo. Maana hata hao sasa wanaitwa Ibrahimu. Sasa Ibrahimu wa Waislamu akaandika Kurani ili aseme ya kwamba ni Ibrahimu yule, lakini sikia, kuna vitu vya kujua nayo. Soma ile andiko.
Andiko ni Qurani sura yake ya 6
74.
74 inasema, na kumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake
Inasemaje? Sasa sikilizeni, Ibrahimu ambaye ni Muislamu alipomwambia baba yake, baba yake nani?
Azar.
Kwa hivyo Ibrahimu wa Biblia wa Kurani, baba yake anaitwa nani?
Azar.
Na huyo ndio alisilimu kulingana na Kurani. Lakini Ibrahimu wa Biblia, sikiza sasa, Ibrahimu wa Biblia, kitabu ni cha Mwanzo, mwalimu, mlango ni 11 mstari wa 26.
Naam. Ndipo pale Mwanzo 11 mstari wake wa 26.
Sisi hatuna shaka na Ibrahimu wa Islamu, huyo ni Muislamu, lakini sio yule. Soma huyo.
Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abrahamu.
Tera akafanya nini? Kwa hivyo Abrahamu wa Biblia baba yake anaitwa nani?
Tera.
Na Abrahamu wa Kurani baba yake anaitwa nani?
Azar.
Sasa unaona vitu kama hiyo. Yeye ndio ulikuwa unakuja kutudanganya sisi hapa. Wewe mwanafunzi wewe. Haya, akatoka hapo akaingia akasema ya kwamba njia ya mpumbavu imenyooka mbele ya macho yake, na akasema ya kwamba njia ya Waislamu haijanyooka. Lakini kwa sababu haujui, soma Kurani 6 aya yake ni ya 126. Sikiza hiyo ndio ujue hiyo ndio njia ya upumbavu.
Qurani 6
Aya yake ni ya 126.
aya ya 126.
Inasemaje?
Biblia kitabu tukufu inasema, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka,
Nini? Boss. Hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako ambayo imefanyaje?
iliyonyooka,
Sasa sikiza hiyo yenye imenyooka. Lishe. Haya, hiyo ni era. Njia ya Waislamu ndio njia ambayo dini ya Waislamu ndio njia ambayo imefanya namna gani?
iliyonyooka.
Sasa angalia hii yenye imenyooka. Angalia kitabu cha Biblia ambaye alisoma yeye mwenyewe. 12:15 Mithali. Hiyo ndio imenyooka na utajua ni ya nani. Soma.
12:15. Biblia takatifu inasema,
Hiyo njia yenye imenyooka ambaye ndio dini imenyooka. Soma.
njia ya mpumbavu,
Njia ambayo ni dini ni ya nini?
ya upumbavu imenyooka machoni pake, imenyooka,
Maliza. Ati imefanyaje? Na ile ya Waislamu imefanyaje?
imenyooka.
Sasa wewe ulikuwa unafikiri sisi tukikaa pale tulikuwa tusome? Alafu akatoka pale, kuna andiko aliweza kutoa hapa katika kitabu ni cha Qurani, na nitakuwa nimemaliza hiyo maneno, mrudi namna hiyo. Qurani 3 mstari wa 19, sikiza hiyo. Alafu ndio tuangalie.
Qurani 3:19
Bila ya shaka. Alafu usikie.
nayo bila kidogo,
13, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi
Shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni nini? Sikiza hii andiko. Hiyo ndio andiko imetumika dunia nzima kudanganya watu. Hii ndio andiko imetumika. Rudia hii andiko ndio ieleweke. Na nyinyi watu wa Lodwar sikieni hii andiko. Maana yake siku ya leo. So inasemaje?
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka ni nini? Sikiza sasa hii andiko vile inasema ya kwamba bila shaka dini ya haki mbele ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Nani anasema? Ukiuliza Muislamu anasema ni Mwenyezi Mungu ndiye anasema. Mwenyezi Mungu anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu gani? Kama ingekuwa ni Mwenyezi Mungu alikuwa anajisemea. Unaona vitu kama hii? Ndio wanatumia maandiko kama haya na kuwadanganya watu.
Angesema njia ya haki mbele yangu.
Mwenyezi Mungu angesema bila shaka dini ya haki mbele yangu mimi Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kama ni Mwenyezi Mungu angesema namna hiyo.
Angesema
Lakini angalia mwenye alisema hiyo maneno. Mwalimu huko 10:104.
naam, ipo 10.
Hiyo ni Qur'ani. Sikiza mwenye alisema, mwenye dini ndio huyo. Inasemaje? Alafu kisha ni kuonyesha sasa hii kwanza haina uzima, hii yako hii haina uzima na haina kweli. Alafu ni kuonyesha ya kweli na uzima. Soma hii andiko.
Mwalimu anasema 10
10:104.
10:104.
Mwenye dini mwenyewe anasema. Inasema
Sema, enyi watu, ikiwa ninyi mnayo shaka dini yangu.
enyi watu, katika Huyo ni Nabii Muhammad anasema ya kwamba enyi watu, ikiwa ninyi mnayo shaka katika nini?
Dini yangu.
Dini ni ya nani?
Ya Muhammad.
Muhammad mwenyewe anasema ni ya nani?
Yake.
Sasa unaona vitu kama hiyo. Alafu unakuja unasema hapana, si wapi Mungu anasema ya kwamba hiyo dini ni yake? Kama si uongo ndio unatudanganya danganya hapa. Hiyo dini ni ya Muhammad. Inakuwaje ya Muhammad? Angalia si ile tupoza, alafu ndio turekebishe mkazama, tuendelee. Endelea na andiko. Yaani 6:14 Qurani.
6.
Wamesema
Hata mimi silikuwa inaendelea hivyo, mbona unateta?
na uzima. Sasa Muhammad mwenyewe akasema ya kwamba dini hii ya Kiislamu ni yake. Sasa tunataka kuangalia ni yake vipi? Kitabu cha Qurani 6:14, soma hiyo.
Inasema, sema, je, nifanye Mola wangu
Nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi
na ardhi, naye hulisha wala halishwi Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza, Wa kwanza Katika wenye kusilimu.
kabisa. Muhammad Muhammad wangapi? Wa kufanya nini? Kwa hivyo kulingana na Qurani, kiumbe cha kwanza kusilimu na kuwa Muislamu ni nani?
Muhammad.
Hebu niangalie maisha ya Nabii Muhammad. Fungua ukurasa wa 18, maisha ya Nabii Muhammad. Sasa ndio hiyo iko chini hapo, chomoa. Maisha ya Nabii Muhammad. Ni ukweli ama si ukweli? Ukurasa wa ngapi mwalimu? 18.
18.
Paragrafu hiyo ya kwanza soma mwanzo kabisa.
Basi
Muislamu wa mwanzo mwalimu.
Basi Muislamu wa mwanzo
Muislamu wa mwanzo kabisa
kabisa ni mwanamke.
Alafu sasa hiyo walisema ni Ibrahimu. Ibrahimu ni mwanamke.
Si Muhammad tena.
Yaani hii ndio vitu mnakuwa kutudanganya naye hapa. Wakasema ni Adamu. Adamu ni mwanamke. Wewe vipi wewe? Hiyo vingine acha, tunasubiri. Mwalimu akatoka hapo akaanza kusema ya kwamba kuna uzao wa nani?
Naam.
Wa Ibrahimu. Wagalatia, sikiza hiyo. Alifika pale na akakata maneno. Na msikize ujanja aliyoitumia. Alikata maneno. Soma hiyo Wagalatia 3:29.
Kitabu cha Wagalatia sura yake ya 3 na 29.
Na 9. Soma.
Hii inasema, na kama ninyi ni wa Kristo,
Inasema, na kama ninyi ni wanani?
Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
Posa akafungia hapo. Hakuendelea zaidi hapo. Akaanza kueleza habari ya uzao wa Ibrahimu. Katika uzao wa Ibrahimu kulikuwa na wacha Mungu na kulikuwa na wale wasiomcha nani? Mungu. Akafungia hiyo hapo. Hakuendelea chini. Kwa nini hukuendelea chini? Maliza andiko wa Kristo.
na warithi sawa sawa na ahadi.
Kwa hivyo Wakristo ni wazao wa nani?
Mungu.
Wa Ibrahimu. Mwalimu sawa?
Wa Ibrahimu.
Wazao wa nani?
Ibrahimu.
Na pia ni warithi sawasawa na nini?
Ahadi.
Kwa hivyo Wakristo wanarithi uzima wa milele. Wapi andiko Waislamu wanarithi uzima wa milele? Wewe ulikata hiyo andiko kwa sababu ya ujanja yako. Kwa sababu gani? 9:42, sikiza hiyo Qurani hiyo.
9:40 na
Na 2, sikiza hiyo. Kwa sababu hiyo tu ndio ulikata. Soma hiyo andiko.
nakuja 9:42 andiko inasema
42. Inasemaje? 9:42 Qurani hiyo.
Hiyo inasema hivi:
Hiyo ndio sababu uliepa hiyo, soma.
kama ingalikuwa faida iliyo nyepesi kupatikana na safari fupi, kwa yakini wangalikufuata
Swende kabisa. Wangelifuata
hao wanaojipa Uislamu wa uongo.
nini? Kwa hivyo hao walijipa Uislamu wa nini?
Wa uongo.
Kwa sababu ni waongo, ndio maana waliepa hiyo andiko linalosema Wakristo ni warithi sawasawa na nini?
Na ahadi.
Kwa sababu hao ni wa nini? Ni waongo.
Waongo.
Unaona vitu kama hiyo. Sikiza sasa hii dini ya kweli. Sikiza dini ya kweli. Mwalimu upo?
Nipo.
Waje tuangalie. Aliuliza saa ile neno Ukristo. Hebu tuulize katika kitabu anachoamini yeye kwanza. 5 Qurani. Hiyo unayoamini hiyo. Haya yake ni ya 6. Soma vitu.
5 aya yake ya 6 nayo inasema
Inasema
hivi: ama hao wanaitwa misheni
Hao wanaoitwa misheni
wanaoingia katika Ukristo.
wanaoingia katika Aliuliza Ukristo ama aliuliza nini?
Ukristo.
Na ndio hiyo inapatikana ama haipatikani?
Ukristo inapatikana.
Akasema ikipatikana na anabatizwa anakuwa nani?
Kristo.
Kuja, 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 kuja. Wao walikuwa wanafikiri sisi tunalala kwa kanisa. Mwalimu 14:6 Biblia.
Naam. 14 6
6. 14:6 dini ya kweli na uzima. Soma hiyo.
inasema hivi, sura yake ya kitabu cha Yohana 14:6.
Inasemaje? Yohana. Yesu akasema, akamwambia
Yesu akasema hivi, akamwambia
16:6, 14:6.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli.
Yesu akamwambia Filipo, mimi ni nini? Ngoja kidogo. Yesu akasema yeye ni nini?
Njia
Ni njia, maana yake ni nini?
ni dini.
Sasa Yesu ni nini?
Dini ya kweli na uzima.
Ya nini? Na nini? Sasa tulitaka andiko kama hii kwamba dini ya Uislamu ni ya kweli na uzima. Andiko kama hiyo ikipatikana, dini ya Uislamu ni ya kweli na uzima, wananisilimisha mimi leo. Leo wananisilimisha kwamba dini ya Uislamu ni ya kweli na nini?
Uzima.
Na kwa sababu haina ukweli na wala pia haina nini?
Uzima.
Sikiza sasa 19 50 nini? 71 Qurani hiyo. Haina uzima na haina kweli hiyo dini ya Islamu hiyo. Sasa ni nini ndio iko? Mimi ningekuwa nimeshaingia kitambo katika hiyo dini. 19 Qurani aya 71
19 aya ya 71 na inasema, wala hakuna yoyote katika ninyi
inasema Sikiza hii, wala hakuna yeyote katika ninyi Waislamu
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu. Waislamu wote wanaingia jehanamu kulingana na kitabu chao. Hakuna uzima. Maliza andiko.
Mwalimu, wala Hakuna yoyote katika ninyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Nini? Sasa angalia, ni Mungu ndiye amesema, sio mimi.
Ni wajibu wa Mola wako.
Ya nani? Mola ndiye amesema. Waislamu nyinyi nyote mnaingia wapi?
Jehanamu.
Sasa angalia Wakristo wa Efeso 3:10 inasemaje?
Kwa Efeso 3:10.
10.
Biblia Takatifu.
Ni hasara sana kwenda kwa Waislamu, unaingia unakuwa kuni ya jehanamu. Soma hiyo andiko.
Kwa Efeso 3 inasema ili sasa kwa njia ya kanisa,
Waefeso 3:10 inasema ili sasa kwa njia ya kanisa. Njia maana yake ni nini? Dini, si ni sawa?
Sawa.
Kwa dini ya
Kanisa, Hekima ya Mungu
nini inajulikana? Hekima ya Mungu kwa dini ya kanisa iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu.
iliyo ya namna nyingi ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu huu.
Haleluya!
Amina.
Ya pili, Waefeso 2:18. Sikiza hii.
Inasema 2:18.
Wakristo hapo wanapata uzima. 2:18, soma.
Inasema kwa maana kwa yeye sisi sote
Kwa Yesu sisi zote tumepata nini?
tumepata njia, Njia,
Ambaye ni nini?
Dini, Dini ya kumkaribia Baba.
Ambaye ni nini? Maliza. Haleluya!
Mmoja.
Barikiwe sana.
Amina.
Wacha hata nimbakishie hiyo zingine. Nakusubiri baadaye. Ama baada ya dakika ngapi moja? Aya ni nzuri sana hiyo. Mwalimu, nisaidie baruani.
Naam.
Alienda saa ile baruani, tunakwenda baruani.
Ya.
Hiyo nyeusi hiyo baruani. Fungua baruani. Hey, mwalimu, 16 haya ya 125.
Naam. 16 aya ya 125 inasema, ewe nabii,
Haya 125 inasema 16 haya ya 125.
Ndio hiyo.
Oh, muda imeisha. Barikie, tufungie hapa.